Kwa majina naitwa Gabriela Ernest Inju. Nimepotelewa na mtoto ambaye ana miezi 11. Wakati nampoteza huyo mtoto, hapa mimi nasuka ni msusi. Alikuja mteja wa kwanza. Aliyofika yule mteja wa kwanza, nikamhudumia, nikamsuka. Ilifika wakati karibu nammaliza, akatokea mwingine, akapiga hodi, akasema, akasalimia kwanza. Alivyotusalimia wale wawili akaonyesha ishara ya kujuana. Akakaa hapa. Basi wakawa wanawasiliana sisi kwa meseji. Sasa mimi nilikuwa sitambui lolote linaloendelea. Kwa hiyo nikajua tu kama wateja wengine. Alivyokuja hapa yule dada akaniuliza, "Netres unasuka shilingi ngapi?" Nikamwambia nasuka 8,000. Yeye akasema sawa, kuna mdogo wangu anataka kusuka ila mimi nishasuka. Maana yake yeye amekuja hapa alishasuka nywele. Nikasema sawa, mdogo wako mwenyewe yuko wapi? Akasema ipo nyumbani. Nyumbani kwetu sisi sio mbali na hapa, tunakaa maeneo haya ya chini hapo. Nikasema sawa. Akaniuliza una mafuta? Nikamwambia mimi mafuta nayo ya kawaida, mafuta ya nywele mimi sina. Akasema sawa, ngoja basi mimi nikachukua mafuta nyumbani. Wakati huo mimi namsuka yule mwingine, namsuka yule mteja mwingine. Baadaye akasema mtoto anakusumbua, mnyonyeshe. Nikamnyonyesha. Mbadilishe, nikambadilisha. Tena alivaa suruali hiyo hapo. Nikambadilisha, nikachukua suruali nyingine nikamvalisha. Akasema ngoja nimbembeleze, mimi ninavyoenda kuchukua mafuta hapo dukani hapo sio mbali. Maana duka liko hapo juu Voda. Nenda kuchukua pale kwenye duka la Rasta, nenda kukutana na mdogo wangu. Nikasema sawa. Basi akamchukua mtoto anabembeleza huko nje, mimi nammalizia kumsuka huyu. Wakati huo nywele za huyu zimebakia chache tu. Nikammalizia, nikamshonea na uzi. Baadaye yule dada akaniaga, akasema mimi naenda sokoni kwa sababu si walikuja muda tofauti, kwa hiyo ngumu ilikuwa kufahamu. Kumbe lao lilikuwa moja. Basi ndo akatoka. Mimi yule nikajua tu atakuja kwa sababu ameenda tu kufuata nini? Mafuta, atakuja. Nikakaa nasubiri. Nimesubiri tokea saa 7 hiyo, saa 8, saa 9 nikaanza kutafuta. Yaani ndo akili ilipoanza kurejea kutafuta mtoto. Nikaanza kutafuta tafuta hapa na pale kumtaarifu balozi. Balozi akaniambia niende kwa mwenyekiti. Mwenyekiti mwenyewe nilivyomuelekeza akaniambia mimi saizi hapa sihusiki. Ila tu kwa ulivyonihadisia naomba tu nenda moja kwa moja kituo cha polisi. Ndio nilipofika Matarawe nikawaelekeza, wakaniambia niende kituo kikubwa. Kituo kikubwa ndio hivyo wamekuja kukagua kama hivyo mnavyowaona. Hakuna niliowahi kumuona hata mmoja. Hakuna. Alisema anaishi maeneo haya, kwa hiyo ndio maana mimi sikuwa na wasiwasi. Anasema sisi tunaishi maeneo haya hapo. Kwa sababu walivyotokea walitokea huko. Alivyotokea yule wa kwanza akatokea huku akasimama, nataka nisuke nywele ndogo ndogo, nikamwambia haya njoo, mimi nasuka kwa shilingi 1000. Akasema haya, nikamsuka. Yaani kiasi kwamba yani sijui labda walikuwa wanawasiliana na yule, mimi nilikuwa sijui. Huenda alivyotoka waliwasiliana, bwana mimi nimeshatoka niko sehemu fulani. Wewe aga tu kama unaenda sokoni, labda tukutane sehemu. Maana yule dada wakati nimekaa hapa alikuwa na chat na huyu naye alikuwa na chat. Kwa mimi nilikuwa siwafuatilii, kila mmoja ana simu na siwezi kumfuatilia wewe una chat na nani, siwezi kumfuatilia watu wazima. Mtoto anaitwa Glory James Ndundu. Umri wake miezi 11. Mimi naomba tu washirikiane na mimi wanisaidie nimpate tu mwanangu. Tafadhali tu naombeni. Basi hakuna kingine ninachotaka. Naweza kuwakumbuka wote. Maana mwingine alikuwa mrefu mweusi, alikuwa amevaa mtandio wa rangi ya damu ya mzee na dela la damu ya mzee hivi lina maua maua. Mwingine alivaa suruali, akavaa na t-shirt nyeupe, akavaa na kitenge. Mfupi mfupi, mng'avu. Mng'avu, yani mweupe mweupe kidogo. Ni mfupi. Kwa hiyo mwingine alikuwa mfupi, mwingine mrefu.
Mimi naitwa Elizabeth Komba, Mji Mwema A. Jana kufikia kipindi cha saa 2 nilisikia kwamba mtoto amepotea hapa kwa usiku. Kwa hiyo ni kweli nilifika hapa eneo la tukio. Baadaye mama wa mtoto nilisikia kwamba ameenda kituo cha polisi. Kwa kweli nilihuzunishwa sana na tukio hili ambalo halijawahi kutokea hapa mtaani kwetu. Kwa ombi kwa serikali, tunaomba Hawa watu wanaoiba watoto hawa wachukuliwe hatua za kisheria, na yeyote atakayemuona mtu ambaye amemshika mtoto ambaye sio wake atoe ripoti polisi ili mtoto aweze kupatikana. Yaani kwa kweli hili tukio linatupa hofu mkubwa sana kwamba watoto wetu hawana uhuru wa kucheza. Muda wote, saa yote, manake mtoto wako anatakiwa uwe nao jirani. Kwa hiyo tuna hofu sana kwamba hata makanisani kwenda kanisani watoto tunakuwa na hofu. Kwa hiyo tunaomba serikali watusaidie.
Kwa kweli katika mtaa wetu huu kwa siku ya leo naona kwamba tumezizima. Yaani watu wote tumekosa furaha. Toka tumeamka hakuna tunachokifanya. Mimi taarifa hizi nimezipata asubuhi, lakini tukio hili naona limetokea toka jana saa 7. Sikuwepo, asubuhi nimepata taarifa hizo. Nimepata mshtuko mkubwa sana kwa sababu hichi kitu ni cha kushangaza, alafu ni cha kutetemesha. Mtoto ambaye tulikuwa naye mtaani kwetu, tulikuwa tunacheza naye siku zote. Tumeshtuka baada ya kuambiwa kwamba huyu mtoto amechukuliwa kwa mazingira ya utata. Kwa kweli nikikaa nikifikiria naona kama ni utata. Kwa sababu huyu mtoto amechukuliwa mikononi kwa mama yake. Yaani inaonekana hawa watu walikuwa wanafanya doria kila siku. Imefikia siku wameona kwamba hii leo tunaondoka na mtoto. Na naamini kwa maelezo niliyopewa, naamini kwamba hawa watu walikuwa wawili na ni akina mama. Kwa kweli mimi kama binadamu, kama mzazi, kwa kweli nina majonzi makubwa sana na nina masikitiko makubwa. Kama ninavyowasikia majirani wenzangu wanasema kwamba hili tukio inaonekana ni awamu ya pili, ina maana huu mtaa unawindwa. Na sisi kama wazazi tuna watoto, huwezi kukaa muda wote kuangalia watoto. Serikali kwa jicho lingine, jamani, haya matukio tu huwa tunayasikia tu sehemu nyingine huko, lakini leo limekuja mtaani kwetu. Na kama haya mambo kweli yapo, serikali inafanya kitu gani? Tunaomba msaada sisi kama wazazi. Hatuwezi kwenda kila sehemu na mtoto. Tuna watoto wadogo, inatakiwa waende shule. Mama unahangaika huku na huku kuwatafutia watoto kipato. Huwezi kwenda na mtoto shule alafu baadaye umrudishe shule, haiwezekani. Tunaomba msaada. Serikali iangalie kwa jicho lingine. Jamii tunahangaika. Ushauri wangu mimi kama mwanamke na washauri wanawake wenzangu, wewe kama mwanamke una uchungu, lakini bado kama huna mtoto usichukue uamuzi wa kwenda kumchukua mtoto wa mwenzio. Uelewe amempata vipi, amehangaika vipi. Na ushauri wangu kwa upande mwingine, sisi akina mama tujitahidi jamani, yani mtoto usipende kumpa mtu usiyemfahamu. Hii ilikuwa toka zamani, wazazi walikuwa wanakataza usimpe mtoto mtu usiyemjua. Wakati wote mtoto wako uwe naye wewe mwenyewe. Tusiaminiane kama hivyo. Kuna wazazi wengine wana uchungu, lakini wengine hawana uchungu. Na hao wanaochukua watoto wa watu, fikiria wewe kama anachukuliwa mtoto wako unajisikiaje? Jamani, tabia sio nzuri. Kama kuna watu mnatumwa, naomba muache hizo tabia, sio nzuri.
Jina naitwa Somoe Hamisi Okololo, ni mtaa wa Mjimwema A. Ni maeneo hayo kwa kweli serikali naomba itusaidie, ni maeneo hayo, maeneo ya shule, maanake hapa tuna shule mbili, tuna shule hii hapa na nyingine hii hapa, tunasomesha watoto ni wadogo, kwa sababu mimi mwenyewe tayari ilishawahi kunikuta kupitia mjukuu wangu na alishawahi kuchukuliwa, ila Mungu ni mwema, bahati mzuri kule alikokuwa anaenda naye akakutana na mzazi wa mtoto. Akamuuliza wanaenda wapi? Yule ambaye alikuwa anafanya kitendo kile akawa amekimbia, akawaacha pale watoto, akanyang'anya tu mabegi akakimbia. Kwa kweli nahuzunika sana kwa siku ya jana tulivyosikia kwamba na mtoto huyu, yani tunaona eneo letu sasa kwa kweli tumevamiwa. Tunaomba serikali tusaidie, serikali ituwekee ulinzi eneo hili, tunaona tunavamiwa. Na hasa sisi wanawake, pengine huyo mtoto anachukuliwa mwingine anaenda kufanyiwa ukatili wa jinsia. Sio kama anaenda kunini. Kama una uzazi muombe Mungu.
Kuliko unachukua mtoto wa mtu alafu unaenda kumfanyia vibaya. Kwa hiyo tunaomba serikali kwa kweli tusimamie mtaa wetu wa Mjimwema A, kwa sababu tunasomesha watoto kweli, tutawafuata shuleni watoto muda wote. Tunaomba serikali kwa kweli, tumeumia sana kupitia hili tukio la jana.
Lakini tunayo hiyo taarifa, imeshafika kituoni na sasa tunafanya uchunguzi, lakini ikifika mpaka kesho haijapatikana, basi tutaiweka wazi.